Kutokana na kuwepo kwa changamoto nyingi katika sekta ya uhifadhi, baadhi ya wadau wanajitokeza kwa ajili ya kuunga mkono kazi inayofanywa na TAWA na taasisi zingine katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani na pia wananufaika na rasilimali ya wanyamapori.
Ninaitwa Bi Susan Peter Shio, ni mwakilishi wa marafiki wa Serengeti Uswisi ambao ni wadau wa uhifadhi. Tumekuwa tukifanya shughuli za ufadhili wa uhifadhi kwa miaka kadhaa, hasa kwa TAWA tumeanza zaidi ya miaka 10 iliyopita, na tumekuwa tukifadhili vitu mbalimbali, na haswa tulijikita kwenye ufadhili wa mafuta kwa ajili ya kuwasaidia askari kufanya doria. Leo hii tumekuja kukabidhi mahema 20 pamoja na sleeping bag 20 ambazo zote jumla zina thamani ya milioni 30,940,000. Vile vile kwa mwaka huu tumefadhili mafuta ya shilingi milioni 7 ambayo ni sawasawa na lita 2120 kwa ajili ya kusaidia shughuli za uhifadhi kwa ajili ya magari ya doria kuzunguka. Sisi Friends of Serengeti, lengo na shabaha yetu ni kusimamia uhifadhi wa mazingira pamoja na wanyamapori. Na nimesimama hapa kwa niaba ya bodi ya marafiki wa Serengeti Uswisi kukabidhi vitu hivi, na pia tunashukuru sana ushirikiano wa TAWA kwa kipindi cha miaka yote ambayo tumefanya kazi nao, na wametupa moyo wa kuendelea kuwafadhili. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa katika hali yake ya uasili ya wanyama pamoja na misitu kwa ajili ya vizazi vyetu vya sasa na vijavyo. Serengeti Switzerland wamekuwa wadau wa uhifadhi kwa miaka mingi sana. Tulianza na kusapoti Tanzania National Park na tulianza tangu mwaka 1982, tukaendelea kusapoti TANAPA. Baadaye tukaona kwamba kuna umuhimu pia wa kusapoti sehemu nyingine kama TAWA ambao pia wanashughulika na uhifadhi.
Baadhi ya wahifadhi wanazungumzia msaada huu na namna ambavyo unaweza ukapunguzia matatizo yanayowakabili.
Majina, mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi PM Kasisi, ni kaimu kamanda wa uhifadhi wa kanda ya kaskazini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA. Sisi kama TAWA tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa bodi ya marafiki wa Serengeti Uswisi. Wamekuwa wakitusaidia misaada mbalimbali kwa ajili ya kusimamia uhifadhi na ulinzi wa rasilimali za wanyamapori kwa muda mrefu, sasa hivi ni zaidi ya miaka 10 iliyopita, na wamekuwa wakitupa vitu mbalimbali ikiwemo mafuta, mahema pamoja na binoculars au viona mbali. Na hii leo wametukabidhi mahema 20 pamoja na hayo hizo mabegi ya kulalia ambayo ni sleeping bags pamoja na binocular 2. Tunapenda kufurahi kwa kupewa vifaa hivyo, lakini pia tunashukuru sana kwa sababu sisi kama TAWA kanda ya kaskazini tunasimamia maeneo makubwa. Tuna mikoa minne ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga, na maeneo yetu mengi hayana sehemu ambazo askari wanaweza wakafika na kulala kwa maana ya ranger post. Hivyo kwa kupatiwa haya mahema yatatusaidia sana kuwawezesha askari waweze kufanya kazi zao ipasavyo. Na sisi tunashughulikia changamoto mbalimbali ikiwemo udhibiti wa wanyama pori wakali na waharibifu ambao saizi limekuwa ni tatizo kubwa, na tatizo limekuwa likihamahama. Yaani leo linaibuka kwenye eneo moja, kesho linahama upande mwingine. Sasa juhudi zimefanyika ya serikali kujenga vituo vya askari, lakini sasa vituo vile wakati mwingine vinakuwa havisaidii sana kwa sababu tatizo linahama linaelekea kwenye maeneo ambayo hayana vile vituo. Kwa hiyo kitendo cha kutukabidhi haya mahema siku ya leo itakuwa ni msaada mkubwa kwetu kwa sababu itawawezesha askari wawe wanaweza kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine kulingana na matatizo jinsi yanavyohama. Lakini pia tunafanya kazi ya kudhibiti ujangili, na kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi tunafanya kwenye maeneo makubwa. Kwa hiyo ni maeneo yote yaliyoko nje ya hifadhi za taifa na hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo huko kote ambako tunadhibiti ujangili hakuna sehemu ambazo askari wanaweza wakafika na kulala. Kwa hiyo kwa kuwa na haya mahema itawasaidia kuweza kumove kutoka eneo moja hadi lingine na kuweza kushughulikia hasa zile taarifa za dharura tunazopewa na wasili wetu kujua kwamba kuna sehemu kuna changamoto, ambayo haina facilities ambazo wangeweza kufikia na kulala. Kwa hiyo kwa kupatiwa haya mahema itasaidia askari wetu waweze kumove kutoka eneo moja hadi jingine. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana bodi ya marafiki wa Serengeti kwa msaada huu mkubwa ambao wametupatia hii leo. Lakini pia naomba wasichoke kutusaidia kwa sababu kama nilivyotangulia kusema maeneo ambayo tunayasimamia ni makubwa na uhitaji bado ni mkubwa sana. Tuna magari ya kuzunguka kwenye mikoa zaidi ya 4. Kwa hiyo tunapopata mafuta kama hivi tumepatiwa lita 2000 zinatusaidia angalau kukava eneo kubwa, lakini kama watatusaidia zaidi itasaidia kupunguza zile changamoto tulizonazo, hususan zile za wanyamapori wakali na waharibifu ambao wametawanyika kwenye maeneo mengi ya nchi yetu kwa sasa hivi. Pamoja na kuwa na haya mahema bado tunahitaji kuyasafirisha kutumia magari. Kwa hiyo tunapopatiwa mafuta inatusaidia kusafirisha hata haya mahema na askari kutoka eneo moja kwenda jingine. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu tena kwa Madam Susan kwa juhudi kubwa anazozifanya na misaada mbalimbali anayotupatia. Namuomba asichoke, waendelee kutusapoti kwa kadri watakavyokuwa anawiwa, na sisi tunawaahidi tutazifanyia kazi ipasavyo hii misaada wanaipata na matokeo watayaona.
Kwa majina naitwa afisa mhifadhi daraja la kwanza Matiko Chacha Nyantabano, ninapatikana ofisi ya kanda ya kaskazini Arusha, nasimamia kitengo cha operation na wanyamapori wakali na waharibifu. Napenda kutanguliza shukrani zetu sisi kama TAWA kwa msaada huu tuliopatiwa na Friends of Serengeti ambao ni mahema 20 na hizo sleeping bags 20 pamoja na binocular 2. Zitasaidia sana hasa katika kipindi hichi ambacho kuna changamoto kubwa ya wanyamapori wakali na waharibifu. Kwani kipindi cha nyuma tumekuwa tukipata changamoto kwa wakati wa kupangaji kazi, kwa sababu unapopanga kazi lazima uangalie na rasilimali ulizonazo, especially mahema. Na maeneo mengi tunayosimamia sisi kanda ya kaskazini ni maeneo ambayo ni ya nje ya hifadhi za taifa, national parks, pamoja na eneo la Ngorongoro. Na maeneo haya yote yameunganishwa na shoroba au maeneo ya mapitio ya wanyama. Na ndani ya hayo maeneo ya mapitio ya wanyama kuna shughuli nyingi sana za kibinadamu. Kwa hiyo tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana za wanyamapori wakali na waharibifu. Hivyo uwepo wa haya mahema utasaidia upangaji kazi na utasaidia mtawanyiko wa vikosi vya askari kuwepo kwenye maeneo mengi na maeneo yote yenye changamoto ili kurahisisha utendaji kazi.
Asante. Kwa majina naitwa Simon Barnabasi, ni askari mhifadhi wa wanyamapori daraja la 3. Niko TAWA kanda kaskazini. Na kwa niaba ya wenzangu nashukuru sana msaada huu tuliopewa na Friends of Serengeti. So tumepatia mahema, sleeping bag pamoja na binocular. Tunashukuru sana kwa sababu mahema haya ndio kama nyumba zetu tunapopata muda wa kupumzika, tunapokuwa doria na hapa na tunapokuwa kwenye swala la kudhibiti wanyama waharibifu na wakali. Ukiangalia kanda ya kaskazini hatuna vituo vya zile ranger post kwa ajili ya shughuli za wanyama wakali pamoja na doria. Kwa hiyo tunapokuwa tumefanya doria, tumepata muda wa kupumzika, tunatumia sana mahema kama nyumba zetu za kupumzika, na inatuwezesha na kuturahisisha kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine pale tunapopata taarifa kama kuna uharibifu unafanyika sehemu nyingine au wanyama wakali na waharibifu wamevamia tena sehemu nyingine. Kwa hiyo inatusaidia sana. Pia na sleeping bags zinatusaidia sana kwa sababu hasa kama kipindi hiki cha baridi kali mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8 kunakuwa na baridi kali sana. Kwa hiyo unapokuwa askari labda huna nani hiyo sleeping bag, unakuta asubuhi askari hawezi kufanya majukumu yake vizuri. Wakati mwingine labda anajisikia kichomi kwa sababu labda usiku tumepambana na wanyama wakali na waharibifu mpaka asubuhi, unakuta baridi imetupiga muda huo wote. Kwa hiyo unapofika pale asubuhi tena unapigwa na ile baridi asubuhi, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tulipopata hizi sleeping bag zitatusaidia sana sana. Ushirikiano mkubwa sana kwa sababu wenyewe pia ni sehemu ya kudhibiti uharibifu pia na kutoa taarifa za wanyama waharibifu na wakali. Na ndio maana huwa tukishapata taarifa moja kwa moja tunahama kutoka eneo kwenda eneo lile ambalo tumepata taarifa kwamba uharibifu huo unaendelea eneo hilo au wanyama wakali wako eneo hilo. Tunaomba wananchi kokote pale walipo wajitahidi sana kutupa ushirikiano huo na wasikate tamaa.
Hatua hii ya kuunga mkono jitihada zinazofanywa na wadau wa uhifadhi zikiweza kuendelezwa na kuungwa mkono na wadau wengine, huenda matatizo yaliyopo yanaweza yakapata ufumbuzi. Kutoka hapa Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.